Mashindano ya Rhino Charge mwaka wa 2022 yamekamilika, mshindi akitarajiwa kutangazwa kesho katika eneo la Mosiro mpakani mwa kaunti ya Narok na Kajiado. Anavyoarifu Joash Onsare, waandalizi wa mashindano hayo ya Rhino Ark, KFS na KWS wana imani ya kuchangisha zaidi ya shilingi milioni 140 yatakayotumika kuhifadhi mazingira.
Ni mashindano ya magari aina yake, kila mshiriki hapa akijizatiti kuwa bora mwisho wa siku. Wakubwa kwa wadogo na viongozi wakijitokeza kushabikia timu zaidi ya 50 za washiriki.
What to expect, but seeing these cars overcoming these boulders and challenges it's made it a fun-filled experience, and I can't wait to experience many more.
Kutokana na mashindano haya ambayo hufanyika kila mwaka, pesa huchangwa. Shirika la Rhino Ark kwa ushirikiano na serikali kupitia kwa mashirika ya KFS, KWS yakijukumika kutumia fedha hizo kuhifadhi mazingira.
Conservation, it's a very good initiative and we tend to keep on supporting it.
I mean, clearly you can see the impact. We've seen the impact up the Mau as well. We've seen the impact in Mount Kenya, Eburus.
Rhino Ark and helping to fundraise more funds and money, obviously, to help with conservations.
Mashindano haya yakipania kuchanga zaidi ya shilingi milioni 140.
Our target next year is to reach a goal of contributing 100 million to Rhino Ark Charitable Trust.
So I'm hoping that the figure this year will be above 140 million shillings. But nobody knows. All the chargers are bringing their contributions here at HQ, and the tally is not yet completed. So on Saturday at prize giving, we will get finally the final figures about how much funds has been raised.
Wakati huo huo, wakazi kutoka jamii ya Maasai hapa wameyapokea mashindano hayo kwa hisia mseto.
Tumepata faida, kuna wengine wamenunua vitu kupitia wazungu, wamenunua hizo mashanga ya Wamasai, Wamasai nao wamefurahi, wamama. Kwa hivyo tumeona mengi sana.
Tumefurahi, wenzetu wengi wamepata kazi ya security, conservation pia leo imefanyiwa conserve a lot, so we are very happy.
Haya si mashindano tu, ni mashindano yaliyojaa burudani, kusudi lake likiwa kuhifadhi mazingira, mazingira ambayo ni muhimu kwa maisha ya kila binadamu. Joash Onsare, TV47, eneo la Mosiro, Kajiado.
Na kwingineko, mtazamaji, ni kwamba washikadau